Elimu tumefanya hayo pamoja na kuendelea na ile ile sera yetu ya elimu bila malipo. Ndugu zangu, mambo ya elimu na afya haya yatakuwa yanaendelea kila siku. Ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, zahanati yatakuwa yanaendelea kila siku mpaka kila eneo liwe lina zahanati au kituo cha afya au hospitali ya wilaya. Kwa hiyo hayo tunaendelea nayo. Kwa upande wa nishati, tumefikisha umeme kwenye vijiji vyote 84 vya wilaya hii ya Nyasa, lakini vile vile vitongoji 153 bado tuna kazi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 423. Nataka niwaahidi vitongoji vyote vinakwenda kupata umeme. Pamoja na hayo ninafahamu kwamba Nyasa huku kuna changamoto kuwa mdogo, na tumepokea pendekezo na tutajenga kituo cha kupozea umeme.
Ya umeme
Kipokee umeme kutoka Songea uingie hapa Nyasa, upozwe, usambazwe, na hiyo inakwenda kuondoa tatizo la umeme kuwa mdogo, na sasa ndipo mtakapovuta wawekezaji kuja Nyasa, kwa sababu bandari mbili zinafanya kazi, reli tukijaliwa inakuja Liganga na Mchuchuma, mwekezaji tunamalizana naye aingie. Kwa hiyo hapo sasa ndipo wawekezaji wengine watakuja na umeme utakuwa upo tayari. CCM oye! Nani kama CCM? Ndugu Wananyasa, tumeendelea kuwekeza pia kwenye miundombinu ikiwemo ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu linalounganisha mkoa wa Ruvuma, Nyasa na Njombe kule Ludewa. Tunapoenda mbele, taendeleza ujenzi wa barabara kuu ya Kidatu, Ifakara, Malinyi, Londo hadi Lumecha yenye urefu wa kilomita 512 ambayo inaunganisha mikoa ya Ruvuma na Morogoro. CCM oye! Kazi na utu. Tayari tumekamilisha kilomita 61 na ni imani yangu kwamba tutakwenda kukamilisha pale palipobakia. Ndugu zangu, pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali ya kwenye barabara kama ilivyo kwenye maeneo mengine, ninafahamu mahitaji ya miundombinu bado yapo, hivyo tutahakikisha tunakamilisha miradi inayoendelea inayolenga kuifungua wilaya yetu ikiwemo barabara ya Mbamba Bay Lituhi na Nyoni Mitomoni. Aidha, tutajenga daraja la Mitomoni kwenye mto Ruvuma kuunganisha wilaya ya Nyasa na Songea. CCM oye! Kazi na utu. Nawashukuru sana. Kwa upande wa kilimo, lakini kabla kilimo niseme kabla ya kilimo nizungumzie kidogo kuhusu mikopo ya halmashauri, kwamba nimemsikia hapa John akisema kwamba amesoma kitu kule alikokuwa na sasa anakuja kukitekeleza hapa. Lakini kwenye mikopo ya halmashauri kama alivyosema John kwamba kulikuwa kuna ulegevu, ndugu zetu madiwani hawa walikuwa wanaitoa tu mikopo vyovyote vile, lakini baadaye tukasimamisha utoaji wa mikopo ya hivyo hivyo na tukaweza kuja na mfumo mwingine, na sasa mikopo inatoka. Tumeweza kutoka mikopo ya milioni 57 kabla kusimamisha, na sasa hivi tunatoa mikopo ya milioni 345 kupitia ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo nikuombe John, mambo yakiwa mazuri uje kusimamia hapa na lile somo lolipata kule lije hapa. Simamia vijana hawa, tutengeneze ajira zao. Asante sana. Kwenye kilimo, ndugu zangu, niwapongeze Wananyasa, nipongeze mkoa wa Ruvuma.
Kwa kuwa wazalishaji wazuri wa mazao ya biashara na mazao ya chakula. Lakini pia mmeona jitihada za serikali tunavyohangaika kutafuta bei nzuri ya mazao yenu. Kahawa kwa mfano, mwaka ya nyuma huko labda mpaka 2022 mlikuwa mnauza kwa 4500, lakini mpaka taarifa zilizopo kahawa imeuzwa kwa shilingi 12,500 nadhani juu.
Jana.
Hiyo ni bei ya kahawa kwa kilo. Kwa tutaendelea kuhangaika kutafuta bei nzuri za mazao. Mahindi, wakipita walanguzi mnawauzia mahindi kwa 450 mpaka 500, lakini vituo vyetu vya NFRA vinanunua kilo kwa 700. Kwa hiyo niwaombe sana, subirini NFRA wapite muuze, halafu tuendelee. Lakini pamoja na jitihada zote hizo, tumekusudia kuimarisha mfumo wa stakabadhi ghalani na masoko ya mazao ya biashara, na tutaanzisha vituo vya ukodishaji wa zana za kilimo. Tutaweka vituo, unakodi matrekta, unakodi lolote lile, unatumia, unalipa, na bei ya serikali ni nusu ya bei wanavyofanya watu binafsi. Hayo ya wananchi wa Tanzania, lakini pia Wananyasa.
Ndio tunayowapangia.
Na kwa hapa Nyasa, katika tena vile vile kilio cha ajira, ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025-30 tumekusudia kujenga viwanda vya kuongeza thamani za mazao katika wilaya, kila wilaya. Kwa tutaanza na zile wilaya zenye uzalishaji mkubwa. Kwa hapa Nyasa tunakwenda kufunga mtambo wa kukaushia samaki Mbamba Bay. Tutafunga mtambo wa samaki pale, lakini pia tutafunga mtambo wa kukoboa kahawa ili kuongeza thamani, na hayo yanakwenda kuongeza ajira kwa vijana wetu. Niwaombe sana wabunge, madiwani, muyasimamie haya yaje yawafae wananchi. Kwa namna ambavyo Nyasa inakuwa, tunafikiria pia kuna haja ya kuwa na soko kubwa la kimataifa hapa Nyasa au hapa Mbamba Bay. Soko hili litakuza mapato na kuwaongezea fursa wananyasa na kuhudumia nchi jirani za Malawi na Msumbiji. Hata wale wanaovuna dagaa pia wataweza kupata wateja wengi na bei nzuri. Nyasa oye! Ndugu zangu, ninafahamu bado kuna migogoro na serikali tumekusudia kufanyia kazi na kuondosha mgogoro huu baina ya bonde la Lituhi, lakini pia hifadhi ya Litumbandyosi na
Wananchi.
kwa hiyo na maeneo ya Rwanda, Ilela, Ugogo na Makonga. Tunafahamu kuna migogoro baina ya vijiji hivyo na hifadhi. Kwa hiyo tunakwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha sasa wananchi wanakaa vizuri, wanapata maeneo, wanalima na hifadhi inabaki inafanya kazi yake. Hayo ndio tunayokwenda kuyafanya. Kwenye uvuvi, ndugu zangu, mgombea ubunge aligusia kidogo, lakini kwenye uvuvi tumejipanga kuongeza ufugaji wa samaki kwenye vizimba ili kuongeza uzalishaji na fursa kwa wananchi. Na hii tena ni ajira kwa vijana wetu, ni ajira kwa vijana wetu, vizimba vya samaki ili wazalishe, masoko yapo, wauze lakini hata hapa ndani.
Nchi jirani.
Vile vile tutaendelea kutoa vifaa vya kisasa vya uvuvi ikiwemo kukodisha boti za uvuvi. Pamoja na hayo, tutahakikisha tunapata boti ya uokozi katika Ziwa Nyasa, boti maalum ya uokozi katika Ziwa Nyasa. Ndugu zangu Wananyasa, Nasema mengi hayo, mnajua kwa sababu gani? Kule kwetu nakotoka Zanzibar kuna watu wanaitwa Bimnyasa na wajukuu zao wanaitwa Mnyasa. Sasa wale mabimnyasa, mabibi zetu hatuwajui majina yao, tunajua tu Bimnyasa, lakini hakika wametoka huku Nyasa. Wamefikaje kule hatujui, wamefikaje kule hatujui. Kwa hiyo nadhani nasema mengi haya kwa ajili ya Nyasa kulipa zile fadhila za kina Bi wa Nyasa walokuja kule Zanzibar. Nyasa oye! Ndugu zangu, sasa mmeona yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini nimeeleza pia yatakayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.